Na maroho ya mauti na kuzimu, e Bwana, ukatupiganie. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunazing'oa kazi mbovu za adui shetani na kuvunja kila vifungo na nira na maroho yote ya magonjwa na mauti na kila aina ya manguvu ya giza. Pembe za uasi tunazivunja, tunazifunga na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ndipo tunapoombea watoto wako wote walioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii na pengine ni wagonjwa, tunaachilia damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima na ukombozi ikapate kuonekana katika maisha yao. Tunavunja vifungo na maroho ya mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya nguvu ya giza tunang'oa mapando yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo tunapowafunika watoto wako kwa damu ya thamani. Tunawaombea wale ambao wana makesi mahakamani, e Bwana, na wanapita katika vita vigumu vya maisha yao. O Mungu wa rehema, na wale ambao wana makesi katika maofisi, wana shida, wana makesi, wana roho za mateso zinazowasumbua maishani mwao. Baba, tunawaombea na kuwafunika na damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Baba, ndipo tunapoachilia damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote, na kila kitu ambacho watoto wako walikuwa wamekwama kikapate kufunguliwa. Umesema katika neno lako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Haijalishi fitina yoyote iliyotengenezwa maofisini, kila aina ya udhalimu ambao adui ameupanda katika maisha yao, Jehova, tunavunja hayo mafimbo ya udhalimu na laana, na kila roho ya udhalimu haitapata kibali juu yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo tunapowafunika watoto wako kwa damu yako ya thamani hata asubuhi ya leo, ukawatetee, ukawapiganie. Tuwaombea wale ambao wana shida katika biashara zao na wana madeni na hawawezi kufanya marejesho. Jehova, tunaachilia damu ya Yesu Kristo inenayo mema juu yao. Tunaenda kufungua milango ya baraka na neema ili waweze kulipa madeni yao. Tunasimama kinyume na maroho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na kila aina ya manguvu ya giza. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu, kila aina ya maroho ambayo yameapiza maisha yetu, manguvu yote ya kuzimu, Baba, tunavunja vifungo na mamlaka za giza katika jina la Yesu. Tunatangaza anguko la Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi na manguvu yote ya giza. Tunavunja vifungo na maroho yote ya kifrimason kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, utamalaki katika ibada hii na nguvu yako ya kimbingu ikapate kutembea katikati ya watoto wako. Uwainue watoto wako kwa upya, e Bwana, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kudhihirika. Utubariki katika ibada hii na useme na kanisa lako katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu.
Hebu inua mikono yako juu.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo.
Abudu pamoja nasi katika korasi hii. Jesus.
Zimeshinda. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Oh, na sisi tunaimba haleluya, na sisi tunaimba haleluya, haleluya. Tunaimba haleluya. Oh, tunashangilia. Na sisi tunaimba, tunaimba. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Imba tena, na sisi tunaimba haleluya, na sisi tunaimba haleluya, haleluya. Na sisi tunaimba, na sisi tunaimba haleluya. Hey! Na sisi tunaimba haleluya. Hey! Hey! Haleluya, haleluya. Asifiwe Mwokozi.
Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Ni baraka sana tunapopata pambio zetu za zamani, wakati wa wokovu ule wa miaka 80 na 90, wakati wa kutendereza. Ndio pambio zetu hizi, imo nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Tungempigia Jehova makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na njia ya TV online. Karibu katika ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana, tafadhali naomba kutangaza tangazo la safari ya maombi, maombi ya kipekee, safari ya maombi Israeli katika nchi tatu za kihistoria, Egypt, Jordan na Israel, yaani Misri, Yordani na Israeli. Na safari itakuwa tarehe 28 Julai mpaka tarehe 6 Agosti, tarehe 28 mwezi wa 7 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8, na tutapata nafasi ya kupita katika vituo vingi vya kitheolojia na kihistoria, lakini kila kituo tutakuwa na maombi, na ikimpendeza Bwana nitaongoza safari hiyo na ibada hizo za maombi katika nchi hiyo takatifu. Kwa hiyo wapo watu wengi sana waliokuwa wameomba sana kwa muda mrefu kupata nafasi hii, na tunatazamia pengine pia tutakuwa na mchungaji Wilbrod Mastai pia katika hiyo safari, kama ratiba yake itakuwa vizuri pamoja nasi. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuwakaribisha wale ambao wanapenda kujiunga katika safari. Gharama za safari yote ni dola 2100. Gharama yote ni dola 2100. Na tafadhali, endapo unahitaji maelezo zaidi au namna ya kulipa fedha na kupata pia nafasi, pale nyuma pana vipeperushi vyetu, brochure za namna hii ambayo unaweza ukapata maelezo na kujaza kwa ajili ya details mbalimbali. Na ni muhimu sana kwenye maombi haya. Lakini pia naomba nikutajie namba ambazo unaweza ukaendelea kuwasilisha pengine na kuwasiliana kwa ajili ya maelezo mbalimbali, na pia kama umeingiza fedha kwenye akaunti iliyoelekezwa pale kwenye brochure, unaweza ukapiga simu au kutuma nakala ya ankara yako katika namba hizi za simu. Lakini maelezo yote ya safari inaongozwa na dada yetu mzee wa kanisa wa masuala ya mambo ya nje anayehusiana mambo ya partnership na safari zinazohusiana na ushirika, dada yetu Pamela Matayo. Na namba za simu ambazo unaweza ukawasiliana na kamati ya maandalizi ni 0755 0755 740 740 141, 0755 740 100.
Ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Nitakapofikia wakati ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Anayesema mimi, anazungumza Mungu, atahukumu hukumu za haki. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14. Kitabu cha Wakolosai ule mlango wa 2 na mstari wa 14 anasema hivi. Kolosai mlango wa 2 mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa safari hii ambayo unaendelea kutuchukua vitani, e Bwana. Lakini mwanzoni unaendelea kutupa utaratibu wa kupigana vita hii, na yale ambayo e Bwana umeyakusudia tuyapate na kuweza kuhakikisha lile kusudi lako linasimama. Mungu, tutie nguvu na tupe kuelewa. Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, utufundishe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na tumpigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kupigana vita yoyote, kuna mambo ambayo ni muhimu sana Mungu aweze kusema nasi na kutuwekea utaratibu fulani ambao utatusaidia na kuweza kufika na kuweza kufanikiwa kwa kiwango ambacho amekikusudia. Na jana jioni tuliweza kuangalia mambo machache, ila asubuhi ya leo nataka tuone kitu kingine ambacho ni kushughulikia uhalali. Kushughulikia uhalali. Kushughulikia uhalali. Kabla ya kupigana vita yoyote au kwenda kudai chochote ambacho kimeibiwa au kile kilichofungwa, sana sana kile kilichofungwa au kuna adui amekishikilia, kabla ya kwenda kupambana vita ni lazima uangalie kwanza uhalali na ushughulikie uhalali kama upo. Na uhalali unapokuwepo ni kizuizi kikubwa sana cha kukuzuia wewe kupata au kufanya unachotaka kufanya. Unapokuwepo uhalali wa shetani kushikilia au unapokuwepo uhalali wa shetani kufanya au kupigana na wewe au kukuzuia au kukukwamisha kwenye mashimo, kunapokuwepo uhalali na haujaushughulikia, ukaenda kukemea, ukaenda kuomba, maana yake kuna kitu ambacho hautaweza kukipata kwa kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kwa mfano, jaribu kufikiri pamoja na mimi kwamba unaamua kwenda pale Segerea magereza, au ukaenda Ukonga, au ukaenda gereza la Korogwe, ukafika pale ukaenda moja kwa moja ukasema naomba funguo za gereza niwafungulie hao wafungwa wote hapa. Yaani utakamatwa, utapigwa, na ukishapigwa utakuwekwa na wewe ndani. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wale waliofungwa pale kuna uhalali ambao upo, kuna sababu, kuna uhalali wa wao kufungwa pale. Kwa hiyo nataka leo tujifunze na jioni, ukishaelewa jambo hili, tukishaomba hapa, tutakapoingia kwenye vita, una mamlaka na unakuwa na mamlaka kisheria ya kudai kilicho haki yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na tuliposoma kitabu cha Zaburi ya 75 ule mstari wa 2, tumeona pale Biblia ikiwa inazungumza habari ya Mungu kufanya hukumu za haki. Habari ya Mungu kufanya hukumu za haki. Na kuna maeneo mengi sana ambapo Biblia inazungumza habari za hukumu za haki ambazo Mungu anazitoa. Lakini ninachotaka uone ni kwamba hukumu ya haki, Mungu anaposema anatoa hukumu ya haki, maana yake ni kwamba anasimama kwenye nafasi ya hakimu kwa ajili ya kutoa hukumu. Na Mungu anaposimama kwenye nafasi ya kama hakimu, Kwa ajili ya kutoa hukumu. Tunajua hakuna hakimu ambaye anahukumu kesi ambayo haina pande mbili. Hakimu anahukumu kesi ambayo ina pande mbili, ina upande wa mshtakiwa na ina upande wa mshtaki. Tunaenda pamoja kanisa? Ina upande wa mshtakiwa na ina upande wa mshtaki. Ukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza ule mlango wa 5 na mstari wa 8, Petro wa kwanza mlango wa 5 alafu ule mstari wa 8, Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Hebu sema mshtaki wenu Ibilisi. Maana yake ni kwamba mimi na wewe ni washtakiwa na anayetushtaki ni shetani. Mimi na wewe ni mshtakiwa na anayetushtaki ni shetani. Na tunaposhtakiwa na shetani mbele za Mungu ni pale ambapo tunasimama na tunataka kuomba na kutaka kudai kilicho haki yetu. Na Biblia inatueleza habari ya tuje mbele za Bwana na kuomba tupate kupewa haki yetu. Lakini tunaposogea mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba kupewa haki yetu, lakini na tunaposimama kwenye maombi kwa ajili ya kuhakikisha lile ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yetu linasimama, na tunapoanza kuomba, shetani naye anaenda akiwa amebeba mashtaka. Na tuliposoma kitabu cha Wakolosai inazungumza habari ya hati ya mashtaka. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14, Biblia inazungumza habari ya hati ya mashtaka. Na inapozungumza habari ya hati ya mashtaka ni ile ambayo alikuwa nayo shetani kutushtaki. Sasa nilijaribu kufuatilia na kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza ili neno ili hichi kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14, na ningeomba mtumishi utuwekee pale ule mstari wa 12 kwa Kiingereza. Nataka tuone maneno machache pale ambayo Biblia ya Kiswahili ni kama imeacha hivi, lakini kuna maneno ambayo ukiyapata vizuri kwenye neno hati ya mashtaka utanielewa vizuri. Pale kwenye kitabu cha Kolosai, Colossians chapter 2 verse 14, anasema having cancelled and blotted and wiped away the handwriting of the note. Kwenye mabano pale anasema bond. Sasa sikia kinachofuata pale, its legal decree and demands which was in force and stood against us. Sasa this note with its regulation, decrees and demand, he set aside and cleared completely out of our way by nailing in the cross. Sasa nachotaka uone alivyosema hati ya mashtaka kwenye Biblia ya Kiswahili. Biblia ya Kiingereza haisemi tu ni hati ya mashtaka. Ile ni hati ya mashtaka imeandikwa handwriting. Maana yake sio kwamba imechapishwa, imeandikwa kabisa kwa mkono. Na alipoiandika ile hati anasema ina kitu kinachoitwa, ina kitu ndani yake ambacho kinaitwa regulation. Wale wanasheria sasa hapa mnanielewa vizuri zaidi. Ina kitu ambacho kinaitwa regulation, alafu inazungumza habari ya decree, inazungumza habari ya demand. Sasa nikajaribu kuzungumza na wanasheria, nikawauliza, nikawaambia na sikumwambia kama ni kwenye Biblia nimekutana na hicho kitu. Nikajaribu kumuuliza nini maana ya regulation, tunaposema decree maana yake ni nini, na tunaposema demand kwenye sheria wanaiapply vipi? Akaniambia regulation, nasi tunajua regulation ni kanuni ambazo ziko kwa zinaelezea juu ya kutekeleza sheria fulani. Ni kanuni ambazo zinaeleza juu ya utekelezaji wa sheria fulani, yani inachambua ile sheria, regulation. Lakini decree ni maamuzi yanayoelekeza, ni maamuzi yanayoelekeza. Kwa mfano, yanaelekeza labda Goodluck anatakiwa alipwe kiasi X baada ya kushinda kesi, na hii inatolewa Hii inatolewa kwa ajili ya kukazia hukumu. Maana yake ile hati ya mashtaka ilikuwa ina regulation, ilikuwa imebeba kanuni ya kutekeleza hiyo sheria. Sheria imetoka wapi? Kuna sheria ambayo imefanya huyu mtu, kuna mahali ambapo sheria imepatikana ya kwamba ana uwezo wa kukufuatilia na kuzuia maisha yako. Sasa ile hati ya mashtaka imebeba kanuni ya kutekeleza hiyo sheria, lakini ile hati ya mashtaka imebeba mpaka na maamuzi ya kwamba hiyo sheria imeshatafsiriwa na tayari imeshatoka hukumu. Ile hati ya mashtaka moja tu ilikuwa imebeba mpaka na hukumu ya kuhukumu. Inawezekana inasema kulingana na kosa hili huyu mtu ni lazima alipe fidia. Shetani na yeye anasema anacho kitu anachokudai, anasema kwa sababu nimeshinda kesi ni lazima na mimi nilipe cha kwangu. Moja wapo wewe utakiwi kusonga mbele, moja wapo wewe sitakiwi nikuache upate hiki. Sijui ni wangapi mnanielewa hapa. Na demand, na anaposema pale and its demand, anazungumza habari ya ni kama notice anayotumia mdaiwa kukumbushwa juu ya deni lake. Ni notice anayotumia mdaiwa kukumbushwa juu ya deni lake, na anapokumbushwa juu ya deni lake anapewa kabisa na tarehe ya mwisho ya kulipa hilo deni, na asipolipa anaweza akapelekwa mahakamani. Maana yake ile hati ya mashtaka inampaka notice. Sijui ni wangapi mnanielewa hapa. Sasa tungeisoma tu hati ya mashtaka kwenye Biblia ya Kiswahili usingeona uzito wake ulivyokaa. Hii ni nzito, imebeba maelekezo ya jinsi ya utekelezaji wa sheria, lakini imebeba notice, imeandikwa notice ya kwamba huyu mtu kuna kitu tunamdai, na kile ninachomdai Mungu haiwezekani ukajaribu kumfanikisha kama anavyotaka. Tunajua kabisa anakuomba umtetee, anakuomba umpiganie, lakini angalia hati ya mashtaka tulionayo. Sasa soma Biblia yako. Haya yote niliyoyasema, Biblia inasema aligongomelea msalabani. Biblia ya Kiingereza anasema nailing it in the cross. Maana yake ameugongomelea msalabani. Ilichukuliwa ile karatasi kama ilivyo, iliyoandikwa juu ya mashtaka yako, ikagongomelewa msalabani. Maana yake ni kwamba hata kama shetani ana hati ya mashtaka juu yako, damu ya Yesu peke yake ndio inayoweza kupangua hiyo hati ya mashtaka. Ungempigia Yesu makofi hapa kanisa, haleluya. Nilitaka uone uzito. Kama kuna hati ya mashtaka ambayo shetani anayo juu yako na wewe hujaipangua, unaweza ukasogea mbele za Bwana kuomba na usipate kile ambacho unatakiwa kupata. Kwa nini? Haujapangua hati ya mashtaka. Ni lazima umshinde shetani na kitu ambacho kiko juu ya sheria, ambayo damu ya Yesu Kristo, baada ya Yesu kugongomelea pale msalabani, akagongomelea ile hati ya mashtaka pale msalabani. Kuanzia siku ile, ile hati ilifutwa, ile hati ilibatilishwa. Pale kwenye Biblia ya Kiingereza anazungumza habari ya kubatilisha, anazungumza habari ya kufutwa, anazungumza habari mpaka ya kusauliwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu imekuja kwa ajili yetu, ilimwagika pale msalabani kwa ajili yako na mimi, kwa ajili ya kuondoa hizo hati. Ukishapangua hiyo hati ya mashtaka, una mamlaka ya kumwambia shetani, toka katika jina la Yesu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu. Kwa nini unapata mamlaka? Ni kwa sababu ya hati ya mashtaka ambayo tayari umeshaipangua katika ulimwengu wa roho. Wangapi mnanielewa asubuhi ya leo kanisa? Haleluya. Mwambie jirani yako, fanya kazi na hati ya mashtaka kwanza. Huwezi ukafika mahali ukamwambia shetani, mwachie huyu mtu kwa jina la Yesu. Haujawahi kusikia pepo linakemewa, linaambiwa toka, linasema sitoki. Haimaanishi ya kwamba una roho wa Bwana, haimaanishi ya kwamba hujaokoka, lakini linajitahidi kukuambia hapana, mimi nina uhalali wa kukaa hapa, mimi nina uhalali wa kumshika huyu mtu. Ngoja niwape mfano kabla hatujaenda kuitia damu ya Yesu hapa. Kama kuna hati ya mashtaka yoyote ambayo shetani anakudai, hebu Bwana akafanye kitu kwa ajili yako. Na nafikiri nishawahi kutoa mfano mahali hapa. Kuna mpendwa mmoja ambaye alikuwa Alisoma vizuri sana, ni msomi mzuri, namshukuru Mungu sasa anaendelea vizuri na maisha yake yako vizuri sasa. Lakini aliposoma, alisoma sheria, akasoma digrii ya kwanza, akasoma na digrii ya pili nje ya nchi. Aliporudi akaanza kufanya kazi mahali fulani. Alipoanza kazi tu, akipokea mshahara, breki ya kwanza ni baa. Yaani akishapokea mshahara, breki ya kwanza anaenda moja kwa moja baa. Ule mshahara ukiisha, atakopa hata hela ya kuweka mafuta kwenye gari yake kurudi nyumbani. Ana uwezo wa kukaa na zile hela hata siku mbili, zisipoisha harudi nyumbani. Akaanza hivyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akapandishwa na vyeo, akapandishwa na cheo kimoja, bado akaongezewa na mshahara, bado akaongezewa, akawa anafanya na safari. Lakini akirudi tu akikanyaga ardhi ya Tanzania, akija na hela yoyote, breki ya kwanza ni baa mpaka amalize ile hela. Wameomba na kuomba, mke wake ameomba na kuomba, bado hayasogei. Ameomba na kuomba, bado hayasogei. Sasa siku moja akakutana na mtumishi mmoja mahali fulani, wakati wa morning glory imeisha, kama morning glory inavyoisha hapa, akakutana na mtumishi kwenye madhabahu. Alivyopiga magoti, mtumishi akamwekea mikono. Mungu akamwambia yule mtumishi, usimuombee kwanza huyu, ombea wengine umalize, alafu baki na huyu. Akamwambia naomba ubaki. Akamaliza kuombea wengine wote wakaondoka, akabaki naye. Akamwambia samahani, unaitwa nani? Akamtajia jina. Baada ya kumtajia jina akamwambia, hebu naomba nipe historia yako, lakini naomba nimpigie mama yako, mpigie mama yako hapo ili niongee naye. Akampigia mama yake. Alipompigia mama yake, akamuuliza mama yake, hebu nipe historia ya mtoto wako. Mama yake akamweleza, hapana, historia ya mtoto wangu siijui sana kama bibi yake anavyoielewa. Akampa bibi yake, akaenda kwa bibi sio mbali, akafika akamkuta bibi ameamka, akampa simu, akamwambia bibi, kuna mtu anataka kuongea na wewe. Akamuuliza bibi, bibi, niko na mjukuu wako hapa. Akasema, oh, ni mume wangu huyo. Mwambie jirani yako, hiyo ni moja. Akamwambia huyu ni mume wangu huyo. Maana yake yule ni mume wa mtu, pamoja na kwamba ameoa, lakini ni mume wa bibi. Tazame jirani yako usoni kwanza. Ni mume wa bibi. Sasa yule ndugu akamwambia, sawa bibi ni mume wako, lakini umemweka wapi mjukuu wako? Akasema, unajua alipokuwa anazaliwa huyo mjukuu wangu, alipokuwa anazaliwa ndio kipindi babu yake alikuwa anakufa. Sasa babu yake alipokufa na huyo akazaliwa, nikamchukua, nikampenda, nikamchukua yeye kama ndiye mume wangu, Mungu ameniletea tena baada ya yule aliyekufa. Kwa hiyo alipokuwa kuwa kidogo, nilichukua kitovu chake, nikachukua nywele zake za kwanza, nikachukua na kucha zake, nikazipeleka kwenye kaburi la babu yake. Nilipozipeleka kwenye kaburi la babu yake, nikapeleka hapo na mbege, mshaelewa ni wa wapi. Nikapeleka hapo na mbege. Nilipopeleka hapo na mbege, nikamwambia babu, nimekuletea huyu, amezaliwa kipindi hiki, ninaomba usimsahau, hata huko ulipo usimsahau, lakini asisahau na mila zetu za kulewa. Kwa hiyo wakati linakemewa pepo ndani yake halilipuki, kwa sababu hati ya mashtaka, uhalali haujapanguliwa. Yule mtumishi wa Bwana aliposikia hivyo akamwambia bibi, inatosha. Na yeye akachukua damu ya Yesu akaingia kama kuhani mbele za Bwana, akalipa lile deni, akapangua hayo maroho, akaitia damu ya Yesu, akalipa ile sadaka. Badala ya sadaka ya pombe akaweka sadaka ya damu ya Yesu. Badala ya maneno yaliyoandikwa pale, yale maneno yalitamkwa juu ya huyo mtoto, akaitia damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abili, ikafuta yale maneno. Damu ya Abili ilikuwa inanena mabaya, lakini damu ya Yesu inanena mema, inanena mafanikio, inanena kusonga mbele, inanena kuinuliwa. Damu ya Yesu ilipoachiliwa kwenye lile kaburi, akaachilia damu ya Yesu kupangua ile sadaka, akamaliza, akakomboa kitovu chake, akakomboa kila kilicho chake. Baada ya kuita damu ya Yesu, yule kijana pepo likalipuka. Hajawahi kulipuka pepo tangu aanze kuombewa, lakini ilipopanguliwa Uhalali na hati ya mashtaka. Shetani hawezi kukaa tena, shetani hawezi kujizuia tena. Na alipolipuka akaliambia kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka. Na yeye mtumishi akamwombea, akamwambia na Bwana akurejeshee miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu. Akabarikiwa kwenye ile madhabahu. Yule mtumishi akampeleka kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, mpe baraka za kichungaji huyu, maana alikuwa amebana mahali Bwana amemtoa alipowekewa mkono. Leo ni mtu ambaye sio wa kawaida. Mungu ameendelea kumuinua na kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu ipo damu inayonena mema. Kama kuna mahali shetani alikubana na hati ya mashtaka, hebu simama tuombe hapa, tumwambie Bwana juu ya damu yake ipite na kutusaidia na kuingilia kati maisha yako. Wako wapi mnaonielewa? Ungempigia tena Yesu makofi kanisa. Haleluya. Gonga na jirani yako, mwambie damu ya Yesu inatosha. Hebu inua mikono yako juu hapa. Na wewe unayetusikia kwa njia ya redio, shika tu redio yako wakati tunaomba. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili ya maisha yangu. Hati ya mashtaka aliyokuwa nayo shetani kwa ajili yangu kwa sababu mbalimbali, ninaomba damu yako, ninaomba damu yako initakase. Ninaomba damu yako ipangue hizo hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hati ya mashtaka ya kushikilia maisha yangu, ya kunikwamisha kwenye mashimo, hati ya mashtaka ya kunifunga gerezani,
41 au
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu ita damu ya Yesu sasa. Ita damu ya Yesu kwa ajili yako. Ita damu ya Yesu. Nione watu wanaoomba kwa bidii. Kumbuka kwa sala zote na maombi, kisali kila wakati katika roho. Kumbuka ya kwamba maombi ya mwenye haki, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Endelea kuita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwenye redio, ita damu ya Yesu YouTube. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapangua hiyo hati ya mashtaka, inapangua hiyo hati ya mashtaka, inapangua huo uhalali katika hilo agano, uhalali kwa hicho kiapo, uhalali kwa hizo alama za uaminifu, uhalali kwa hizo sadaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, huo uhalali alionao shetani kukuzuia, alionao ibilisi kukuzuia. Damu ya Yesu, ita, ita, endelea, endelea, ita damu ya Yesu juu yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Riapakosaya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hati ya mashtaka tunaigongomelea msalabani. Hati ya mashtaka ya kumshtaki mtoto wako, ya kumshtaki mtoto wake, ya kushtaki kazi yake, ya kumshtaki asifanikiwe, ya kumshtaki asikutumikie, ya kumshtaki asiweze kufanikiwa kimaisha. Hati ya mashtaka ya kumshtaki asipone ugonjwa huu, asipate uponyaji. Hati ya mashtaka ya kumzuia asifanikiwe kibiashara. Hati ya mashtaka inayomzuia asijenge. Hati ya mashtaka inayomzuia asisome. Hati ya mashtaka inayomzuia asifanikiwe. Rapako riakasaya rikapaya bababa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Uhalali unaondolewa, uhalali unaondolewa, na mapepo yanakimbia, na mapepo yanakimbia, na mapepo yanakimbia. Nguvu za giza zinaachia. Hali ya kutindikiwa inaondoka, hali ya kutindikiwa inaondoka, haya magonjwa yanaondoka. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Endelea kung'ang'ana, ng'ang'ana na damu ya Yesu, ng'ang'ana na damu ya Yesu.
Umeliombea hilo jambo muda mrefu, lakini hauvuki hapo. Ita damu ya Yesu iondoe uhalali. Ita damu ya Yesu iondoe uhalali. You have been praying a lot, lakini bado hujaona mpenyo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tena mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maashera, nguvu za giza, maroho ya kimizimu, nguvu za kichawi na kiganga, kwa damu ya Yesu, fire, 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 toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia hali yangu ya kiroho, achia hali yangu ya kiroho, achia huduma yangu, achia uchumi wangu. Fire, fire. Kwa dakika moja tu kemea hayo maroho. Ulipoitia damu ya Yesu hayana tena mamlaka. Kemea, mwache, mwache roho za magonjwa, mwache, toka, achia, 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 achia. Hatakufa bali ataishi, hayasimulie matendo makuu ya Bwana. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Roho ya mauti, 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 ni moto lao, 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 ni moto lao. Toka, toka, chia, toka, chia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumetamka uzima, tumetamka uponyaji, tumetamka mafanikio, tumetamka ushindi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Jesus.
Bwana Baba, ndipo tunapokushukuru asubuhi ya leo kwa damu yako ya thamani. Asante kwa ajili ya damu yako inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Na asante kwa sababu umeziondoa na kuzigongomeza hati zote za mashitaka na manguvu yote ya giza, na kila mahali ambapo nafsi zetu zilishtakiwa au kunenewa yoyote aliyokuwa na uhalali. Asante maana uhalali wote umeondolewa asubuhi ya leo. Nasi tunajifunika na damu yako ya thamani, damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ikapate kuwafunika watoto wako kila mahali. E Bwana, nguvu yako ya kimbingu na haki yako ijayo upesi iende pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninawaombea watoto wako sahihi wanapoondoka hapa kwenda makazini na mahali mahali. Tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, uwalinde, uwatunze njiani, wazingire, uweza wako uwe pamoja nao. Naziombea zile ofisi wanazoziendea, viti watakavyokaa, naombea yale maduka na biashara ambazo wanaenda, kila mahali nafunika na damu yako ya thamani. Jehova, nguvu yako ya kimbingu iliyomo ndani ya damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Usikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo tunapotoa madhabahuni pako. Utubariki sisi na sadaka zetu, na uibariki na kazi ya mikono yetu. Utubariki kuingia na kutoka kwetu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akakupiganie katika vita vyote. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na ukawe mshindi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninakushukuru sana Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Lakini naomba utumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa na kwa roho ya ibada, ukimtolea Bwana dhabihu na sadaka. Pale ulipochukua sadaka yako nzuri ya baraka inayosema na moyo wako unapotoa, na kukumbusha tena ukumbuke ni sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya, na nguvu ya Mungu ikakuepushe na kila ubaya na uhalali wa nguvu za giza katika maisha yako. Basi mtolee Bwana dhabihu na sadaka ukiwa unaomba, nasi tunakutakia baraka za Bwana na neema ya Mungu iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.
Wewe ni Mungu wetu, Hosana, Hosana ndiwe Mungu wetu, Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Tunaimba Hosana, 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 Malaika juu mbinguni wanainama na kushuka, wanasema Hosana ndiwe Mungu wetu. Na wazee 24 wanainama na kushuka, wanasema Hosana ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana, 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 Baba, ninakuabudu. Baba,